Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV? Cha msingi cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima, niko na dada hapa atakwenda kujitambulisha, atakwenda kusema kwamba ni biashara gani ambapo inapatikana, lakini tupo wapi kwa siku hii ya leo. Tutaweza kufahamu hapa moja kwa moja ndani ya Gift Online TV. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Dada, habari za wakati huu?
Salama, niko poa.
Kwa poa. Pengine tungependa kufahamu kwa siku hii ya leo tupo kwa nani?
Hapa mpo Deki Electronics ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya electronics vya majumbani.
Ndio? Ndio.
Yeah.
Pengine tungeweza kufahamu vifaa vya electronics ni vifaa gani na gani ambavyo vinaweza kupatikana hapa?
Deki Electronics tunadili na vifaa vya nyumbani kama vile blenders, tunadili na home theaters, music system hizo, tunadili na friji, majiko ya gesi na umeme, TV aina zote, washing machine, tunadili na vitu vingi sana.
Ndio. Ndio.
Yeah, friji na kadhalika.
Friji na kadhalika. Sawa. Pengine labda tumezoea kuwepo kwa ofa mbalimbali kwa wafanyabiashara. Je, kwa hapa vipi kuhusiana na swala zima la ofa? Lipo?
Yeah, Deki Electronics tunadili na ofa nyingi sana.
Ndio.
Ofa ya kwanza ikiwa ni kutoa zawadi kwa baadhi ya wateja, lakini pia tunatoa ofa nyingine, mfano mtu akichukua washing machine anaweza akapata sabuni, anaweza akapata bracket anapokuwa anachukua TV na vitu vingine mbalimbali.
Ndio. Warranty?
Warranty ni kitu cha msingi sana kwetu na ni kitu ambacho tunakizingatia sana.
Sawa. Pengine tungeweza kufahamu kuhusiana na swala zima la warranty. Pengine mtu anachukua TV akienda kuipasua anairudisha. Wengi tumekuwa hatuwezi kufahamu kuhusiana na swala zima la warranty. Pengine tungeweza kufahamu kutoka kwako. Swala zima la warranty lipo upande gani, lipo kinamna gani?
Okay, Deki Electronics tunatoa warranty kuanzia mwaka mmoja, miaka miwili, 10 mpaka 20 kulingana na aina ya bidhaa.
Ndio.
Lakini warranty yetu inakuwa inahusisha kisababu za kitu kuharibika. Mfano, unaweza ukachukua TV kazima ghafla pasipo kupasuka, tunakuwa tunatoa warranty wa mwaka mmoja kwamba tunaitengeneza au kubadilisha kabisa.
Ndio.
Lakini warranty yetu haidili na uharibifu wa mtu binafsi kwenye bidhaa.
Na pengine mimi nikichukua kifaa hapa wakati napakia nje kwenye gari, hamuhusiki na swala lolote la warranty?
Ikiwa ni mazingira ya dukani pia tunaweza tukafanya jinsi ya kukusaidia, lakini ikishatoka mikononi mwetu pia tunaangalia jinsi ya kukusaidia kama mteja.
Sawa, ni sababu ipi ambayo ikifika nyumbani ikirudishwa pengine hamna uaminifu wa kumwamini yule mteja?
Yeah, labda crack kwenye bidhaa kama kuvunjika, yes, au shoti, yeah, hizo.
Ndio. Kwa hiyo endapo shoti ikitokea, tunajua sababu umeme jinsi ulivyo. Umeme ni kitu ambacho kina nguvu sana. Pengine TV yangu ikiweza kupigwa na shoti, friji yangu ikiweza kupigwa na shoti, pengine kwa nini unaona sio swala la ofisi kama ofisi kuweza kulishughulikia?
Inakuwa sio swala la ofisi kwa sababu mteja anapokuwa anachukua labda TV, friji, tunamshauri mteja aweze kutumia guide. Ikiwa inamaanisha kuna free guide, kuna TV guide, lakini kuna stabilizer. Sasa mara nyingine mteja anaweza akawa mbishi asichukue vile vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kutokea au kutokea kwa hicho kitu. Kwa hiyo endapo atachukua shoti ikatokea, pia tunaweza tukamsaidia.
Upi msukumo wa wateja? Labda ni kipindi cha awamu gani sana sana huenda wateja wakawa kwa wingi zaidi? Tunachukulia mfano mwezi wa 12. Kwa wetu Kilimanjaro unakuwa ni moja kati ya mkoa ambao unakuwepo na watu wengi.
Yeah. Ndio.
Ni mwezi wa kwanza, wa tano, wa 12, pengine ni msimu gani ambao ni high season ya biashara katika biashara hizi mbalimbali tunazofanya?
High season nafikiri kila mtu anaelewa ni kipindi cha kuanzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12, mwezi wa kwanza, wa pili hadi wa tatu, ile nafikiri tunaelewa kwamba ni high season.
Ndio. Sawa, wateja, changamoto tunazijua za wateja, pengine ni kitu gani hasa kinaweza kukukasirisha kutokana na mteja kutokuweza kukifanya, kutokuweza kukielewa?
Nafikiri ile kutokuelewana na wateja. Kuna wateja ambao sio waelewa.
Ndio, mfano
Unaweza ukamwambia mteja labda hiki kitu kiko nje ya warranty kutokana labda na muda ambao amechukua, lakini mteja anachoangalia ni haki yake yeye mwenyewe.
haki yake, haki gani kwa?
Haki, kwa mfano amechukua kitu kimeharibika, kiko nje ya warranty, ule warranty umeshapita. Yeye hajali kwamba warranty umeshapita, anachojali ni ile bidhaa yake tu, pasipo kuangalia kwamba muhusika aliyemuuzia kile kitu anapitia changamoto gani kwa ule muda.
Kwa hiyo ni uelewa tuseme sana sana hivyo.
Yes.
Pengine ni kitu gani ambacho sana sana huwa kikienda majumbani mwa watu, wengi huwa wanaleta malalamiko?
Hatuna experience sana kwa sababu Deki Electronics tunajivunia kuuza bidhaa ambazo ni imara na zenye ubora.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto siwezi nikaelezea sana kwa sababu tunazipata kwa kiwango kidogo sana. Yes.
Sawa, pengine labda tungeweza kufahamu baadhi ya vitu, mfano kama TV bei yake tungeweza kufahamu, tungeweza kufahamu friji, TV na friji sana sana tungeweza kufahamu.
Okay. Kwa upande wa TV tuna size ndogo na size kubwa.
Ndio.
Size ndogo kabisa imeanzia inchi 19 ambapo bei zimeanzia 150,000. Kwa inchi kubwa kabisa tunazo mpaka inchi 100 ambapo sasa bei zake zinatofautiana kulingana na aina ya kampuni. Lakini kwenye upande wa friji pia tuna size ndogo kabisa, tunasema zile za mezani zile kuanzia 300,000, 250,000, lakini pia kuna friji zile ambazo ni side by side pia zinatofautiana bei kulingana na kampuni.
Sawa, pengine hajaitokea mteja akaenda kununua kitu mahali akaja hapa kukisema kwamba aliweza kukinunua hapa.
Hapana, kwa sababu si kwetu mteja akiingia tunahakikisha hatumwachi atoke.
Sawa, risiti, swala la risiti tunajua lipo kwa sasa hivi, kwa upande wenu lipo?
Yeah, lipo.
Sawa, tuje kwenye upande wa delivery.
Yes.
Mnafanya delivery kwa mkoani tu au ni nje ya mkoa?
Deki Electronics tunafanya delivery mkoani na nje ya mkoa pale panapokuwa na uwezekano.
Ndio.
Yes.
Sawa, pengine labda una kipi cha kuweza kuwashauri watazamaji wa Gift Online TV wanaotutazama muda huu hapa?
Ninawashauri watazamaji wakaribie sana dukani kwetu, maana tuna bidhaa za aina mbalimbali zenye ubora, zenye warranty, tuna ofa kwa wateja, tuna zawadi mbalimbali kwa wateja. Wakaribie sana.
Sawa, ni bidhaa gani ambayo huwa inaenda sana sana hapa, yani watu wanapenda kununua sana sana kwa wakati huu?
Sana sana tunauza friji, TV, music system kama sound bars na home theater, yes, rice cooker, blender, yeah.
Kipi ambacho kwa siku huwa kinaweza kikahitaji wateja ambao ni wengi?
TV na fridge.
TV na friji.
Yes.
Pengine labda kwa siku wateja wangapi?
Inategemea pia na siku. So unajua kuna siku utapata, kuna siku utakosa.
Labda pengine tunaruhusiwa kujaribu vitu kabla ya kuweza kununua.
Yes. Ni lazima huwa tuna test kila kitu. Yeah.
Au ni kufungiwa simu kwenye box sabuni.
Hapana, hapana.
Sasa pengine tungeweza kupata mawasiliano, tutapataje?
Tuna test.
Na labda kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje?
Deki Electronics tunapatikana Instagram kwa akaunti ya Deki Electronics, lakini tunapatikana YouTube Deki Electronics, tunapatikana TikTok pamoja na WhatsApp.
Ndio. Ndio. Sawa. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Cha msingi zidi kupambana, cha msingi pambana ili uweze kujikwamua kimaisha kwa wakati huu wa sasa. Yahitaji tuzidi kupambana ili kuweza kufikia mafanikio zaidi. Nikutakie wakati mwema. Hii ni Gift Online TV. Bye bye.